Mnaniona vizuri?
Mm.
Mimi ndio Sifuna na mimi ndio nataka kukuwa rais.
Mm. Rais.
Hautakuja hapa kuanza kutuambia, "Oh, Matiang'i prime CS, oh, Riggy G prime." Ah. We are leading, you are following from the back. The one thing I want to tell Senator Sifuna, I know I have access to him, but I will say it to him here.
Mhm. Mhm.
At this point, you are no longer leading yourself.
Mhm.
You are leading an idea.
Sifuna.
You are leading a movement. And it is bigger than you, what you think, what you want.
Mhm. Mhm.
Sisi, the owners of the idea of change, young people in Kenya who want new things, we are telling you we do not want any association with those old politicians.
Mhm. Mhm.
If you are not progressive, go home. Anybody who worked with Moi, go home.
Oh. Mhm.
And that cabal that he is insisting we have to unite with worked with Moi.
Mhm.
And if at all then itafika we follow what he is saying. Full stop.
Tosha.
Na ikifika asikia amechoka na ODM ana chama, akuje PM Party.
Mm. Mhm.
PM Party is open for every single young aspirant, every single young person who is interested in politics. Life is political. Everything. Same after simepanda, you will understand that life is political. Come and join us. Let us work together to be the change we need. Mabadiliko ni sasa.
Welcome back to SSTV. This is one of your favorite online media here in Kenya. My good name is Curtis Lugard. Kama kawa kama dawa, fika pale subscribe, like, comment and share. So, niliwa promise nitawaletea Sophie Njehia ndani ya podcast yetu. So, kaa pale relax, weka remote yako hapo kando kwanza, alafu sasa tuanze show. So, allow me to introduce my guest, none other than Sophie.
Haukuniambia ningekuja na jina yangu ngumu kama yako.
Gani?
Sitawaambia hiyo jina yako rahisi hapa.
Unajua yangu watu wanajuma hadi meno.
Wewe uko ndio nasema ungenipea warning. Ukuje na jina yako ya kikoloni.
Nikakupea warning. By the way, kuna jina, uko na hiyo jina ingine hiyo?
Ningekuwa nimetafuta, but at least Renaissance ina cater ina cover up.
Renaissance. Utafanya watu wajiume meno.
Hata hiyo yako kama hiyo yako
Curtis.
Curtis.
But sasa it depends vile mtu ana pronounce.
Unaona?
Kuna mwenye anasema Curtis, kuna msema Cats.
Kids, unasikia?
Kuna mwingine anasema kuna mwingine ananiita Curtis.
Unaona?
Kama mjaka hivi Curtis.
Sasa yangu ni Sophie tu, haina
Sophie. Hiyo ni English name.
English name.
Sophie.
Sophie Njihia. Thanks for having me.
You're welcome. This is the first time naingia kwa show.
Yes, actually.
SSTV. How's the ambient?
It's very nice. I like it. You guys are such a vibe. And now naonanga TikTok mnafanyanga such a good job.
Huko ndo mtaa.
That's good.
Tunasikianga tu one time.
Of course. Ukishaniona mimi, unaona tu kidole moja.
Moja.
Na hii kidole moja si ya Ruto peke yake. Ruto na system yake yote tunawapeleka home.
Yote. Napeleka home. So, before tuingie too deep down to your story with Sophie, tuko na a lot to cover. So, tunaona uko na People Renaissance Movement.
Umejaribu.
Siwezi jiuma na meno.
Umejaribu.
PM Party.
PM Party.
Tell us about it.
Well, I am the National Youth League Chair of PM Party.
Okay.
PM Party ni chama ya vijana.
Ngoja kwanza nikusongeshe hii mic. Kuna vile iko mbali sana.
Okay.
Hapo iko sawa.
Sawa. PM Party ni chama ya vijana.
Hapo sawa. Mhm.
What does Renaissance mean? It means something new. Kuzaliwa tena, rebirth inamaanisha hivyo.
Mhm.
So ukiangalia venye nchi yetu inakaa na venye imekuwa ikikaa for the past 20, 30 years, hakuna kitu ina change.
Mhm.
Leaders ni wale wale, wana change tu coalitions.
Mhm. Okay.
The system is still the same. 20 years ago tulikuwa tunalia barabara, leo bado tunalia barabara.
Barabara.
20 years ago tulikuwa tunalia shule, madawa, we are still crying for the same thing. But at PM Party we are saying now it's the time for the old guard or in politics wasonge kwanza kidogo.
Okay.
Young people take the stage. So we are pushing and propelling youthful aspirants wakuje kwa chama, wapate chance ya kuvie, because kuvie independent ni ngumu, ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Lakini ukikuwa na backing ya chama, unaona kuko na level of confidence unakuwa nayo as an aspirant.
Yeah.
Alafu kuna the world of politics can be brutal, especially for young people.
Okay.
So hapa young people will find a home where wanapewa pia political education na training, tunasapotiana kwa campaigns, ndio tujaribu kukomboa nchi yetu.
Wow.
Na ukombozi wa saini ya uchumi, economy, mfuko.
Ni mbaya, ni mfuko.
Unajua tulichagua hustler na tu hustle.
Si alisema bottom up.
Hustler. Do you know the meaning of hustler? Hustler in the dictionary means a thief.
A thief.
So he's really hustling us a good one.
Anawatoa
Even yesterday he hustled us. Diesel imepanda na 46 bob. Tunahustliwa tu.
alikuwa anawaokota tu.
So sahi tuna change. Angalia mtu, vet your leader according to constitution venye iko. Tunataka kutembea tufanyie watu civic education, watu wachukue kura, tutokelezee, tuvae, hata tujaze parliament.
Toke.
Unajua kama hii parliament ya Weta ingekuwa na kina Sophie huko ndani, hii kelele tungekuwa tunapigia huko ndani, Ruto angekuwa na chance.
Yeah, ingekuwa piga nje. Hii ya Weta.
Tunge impeach Ruto.
But sasa unacheki kama last time wase wenye walifanya selection ya recent parliament, most hakukuwa na youths ndani sana.
Exactly.
So ndo unaona napata tumepatana na the current parliament.
So sasa as PM tunataka kuonyesha young people, you are not in politics kujazilia chama, kujaza numbers, kuonyeshanga, kusemanga, oh, tu tuko na mayouth.
Chama.
Hapana. You have a place at the table. Nyinyi ndio mko na strategy, nyinyi ndio mnaona future yenu. Juu our old guard, for example, in 30 years time, how many of them will still be alive? You in 30 years time you will be alive bado.
Watakuwa wametoka.
You have, okay, tutumie facts and statistics. Expectancy, life expectancy ya Kenya ni 65 to 70 years, si ndio?
Yeah.
We uko, tuseme uko 30 sahi. In 30 years time, si bado utakuwa within your bracket ya 65 to 70.
Labda, yeah. Yeah, 60 years to 70, yeah.
Mtu ako 65 sahi, 70 years sahi, ama hata tutumie Ruto ako 55.
55.
In 30 years time, likelihood yake ya kukuwa alive according to life expectancy of Kenya, is it high or low?
Very low.
Exactly. So why are we allowing old people?
But
Sorry to say, by the way, sisemi ati hakuna old progressive people, but I'm just saying this person has been in politics for the last 40 years. What change are you expecting from that person? Moi akiwa alikuwa minister, Kibaki akiwa akakuwa MP, hii ingine akakuja akakaa, labda akakaa nje kidogo, akabahatikia tena kwa Ruto, labda ni prime cabinet secretary.
Alikuwa.
Huyo mtu una expect ni nini mpya atakuja kukwambia wewe?
Tuambia.
In an era of AI, in an era of digital innovations, ati tumekaa hapa tunafanya kitu inakaa kama news, ye atakuonyesha nini mpya?
Digital era. By the way.
Ngumu. So it's our time as young people.
As young people.
Yes.
Niliona mli launch. Was it on last week?
Last week on Saturday, yes.
How was it?
But tulikuwa sasa tuna launch our party headquarters, which are in Riara Gardens, Lavington.
Headquarters.
Na ni a place where young people can come, hold your meetings. Kama wewe ni aspirant, aspirant fee yetu ni 20K. But for young people, it's 10,000.
10,000.
It's half of that amount of money.
Anyone can join.
You can join. Hata ukuwe hiyo 50 years, hatusemi huwezi join chama yetu. Ni only that tunataka hii chama ikuwe imejengwa kwa msingi wa vijana.
Kwa vijana.
Exactly. Juu vijana ndio wamekuwa marginalized sana kwa siasa.
Kwa siasa.
Na ndio maana unakuta sisi ndio tuna face the biggest weight of the problems that Kenya ina face leo.
Na face.
Kwani vijana walikuwa wanaandamana kwa nini? It was not really All about the finance bill. It was about corruption. It was about unemployment.
The system itself.
It was about lack of equal opportunities, a level playing field. Ati kama haujui mtu, utawahi pata kazi.
Hautawahi pata kazi.
Kama haujui mtu, huwezi pata basic government services. Kama haujui mtu. Unasikia hata SHA kuna zingine hata authorization must kuwa unajua mtu uko kwa ofisi. It's not supposed to be like that.
Yeah. Sophie, hiyo nini? Hiyo chama ya PM. Like so far kulingana vile mlianzisha ina accommodate like accommodation ya watu saizi unaiona aje? Juu nimeona pia wewe unataka kuvie for MCA pale Thika. So tell us about it.
Well, of course, you know it's something new, and people get excited when they see something new, especially if you check the political climate of Kenya right now, people are tired of the same faces, the same faces, the same.
Yeah.
Yani mtu ukiwa class 3 ama class 5 ulikuwa unasikia bado unamsikia sahi, watu wamechoka. So kuna ka excitement fulani kenye kako kwa ground na wasee, and it's also exciting because it is linked to Linda Mwananchi.
Okay. Linda Mwananchi.
So inaleta pia tuna ride off of that excitement that is coming with Linda Mwananchi. But right now we have 30,000, around 30,000 registered members.
Wow.
Na we are the 93rd party in Kenya. So out of around 95 parties, we are number 93.
93.
So tuna bado ujue sisi bado ni watoto, bado we are still young. So our effort is to actually spread the message of hope that tusiuziwe hii uoga ati Ruto is undefeatable, ati hakuna mtu hapa nje a strong candidate to take him home.
Tunapanda.
That is psychological, it is a lie. Ujue the word renaissance nimekwambia it is bringing in something new. So tunaleta hadi a new way of thinking, new mindset that shows you what the constitution says, that sovereign power belongs to you and me and him.
New mindset. Yeah.
Sovereign power is ours. So tukiamka leo tusikie Kasongo ametuchokesha na tuseme Zakayo ashuke, atashuka.
Atashuka.
So it is a party that is going to be very well accepted everywhere. Mostly because also the population is pro one term.
One time.
A bigger chunk. Wachana na hizo matifa polls zilikuwa zinatolewa hapa. Hizo ni jaba.
Juzi, eh? Yesterday or was it yesterday?
Yesterday. That is just a way of trying to manage people.
Who is nani anakuja na hizo polls? 'Cause mimi naona tu zinatokea tu.
Ako kamuhindi kana kuanga hivyo.
Ni kama hindi.
Every single time before, we rudi nyuma uone tu 2022 before ile kalikuwa tu kanatoa polls kakidanganya watu venye baba atakuwa mbele.
Vile kuko.
Like ni psychological
Inaitwa
mind game, and politics thrives off playing with the minds of people.
mind game. Mind game.
Angalia kama the current Kasongo guy alikuja akatuambia, oh Mwathani agocwo, oh Morega, oh anatusomea mpaka Bible verse, anaenda church mpaka analia.
Mpaka anatoa machozi.
Unaona wa huyu na Yesu titi same was up.
Kitu moja.
Wacha mpatie hivi sword na aweke Biblia chini, vitimbi zikaanza.
Pale Kasarani. Hapo ndo ilikuwa mwisho wa kanisa.
Yani mind game iliishia hapo, si alishapata kila kitu anataka.
The end of the church. Yeah.
Sasa sasa juu tunakaribia election, mind game zimeanza tena. Anakaribisha kina Bien, wanakuja wanawaperformia, anaambia Useful Idiot atampeleka Arsenal.
Pole pole. Arsenal.
Anaita Ombachi apikie French. Anajaribu kuonyesha I'm the president who resonates with young people. I give young people opportunities. Juu anajua sahii mayouth ndio hiyo time kanisa ndio ilikuwa kusema.
Ndo kusema.
Sahii Ruto anaingia church. Sahii ako juu ya magari, si ndio?
Hata saizi ako juu ya magari huko juu.
Kitambo alikuwa anaenda church. Sahii kanisa is not his playing field.
Sisi yake.
His playing field now it's you and me. Utajikuta we ndio next.
Ma youth.
We ndio next.
Utasikia hapo, sasa ma podcast. Araza anataka kuzishika.
Nataka kupatia ma podcast budget. Kina Alionya hapo waliitwa kujeni tuwaeke kwa bag. Sasa anatafuta sasa aonekane akitembea na nani? Mayouth.
Ma youth.
Mind game bro.
Kabisa.
Mind game.
Ma youth ako hapo. Mimi nikipewa pake lazima nichukue.
Ehe.
Lakini mimi najua mali nitapiga.
Bas, adui ni njaa. Uongo.
Uongo, tunawajua.
Adui ni njaa.
So Okay, wacha tusonge. Jana, was it yesterday or juzi? Tumepigwa tu ki breaking news, mafuta imepanda.
Jana.
Ni jana. Mafuta tu imepanda from nowhere. Alafu previously tulipandishiwa tukashukishiwa na ka 10 bob ama ilikuwa much?
9 bob.
9 bob. What is your take on it? Ama ilikusurprise?
Mimi wacha nikwambie, jana nimefungulia tu hivi news. Unajua mimi ni mwanasiasa, so lazima ni watch news.
News, yeah.
Mi nasikia tu breaking news, petrol up by 16 shillings, diesel up by 46 shillings.
Yeah. 47.
Pikipiki zenye zinatumia mafuta taa, mafuta taa tu ndio haijapanda.
Ndio haijapanda.
All sorts of things went through my head. Ujue everything in this country, cost of production depends on diesel, na ndio imepanda the most.
Ndio imepanda.
Leo nikaona TikTok ingine msee anasema ati kitambo unye akipandisha diesel alikuwa anapandisha nini? Mafuta taa pia. Juu diesel na mafuta taa huwezi tell difference.
The difference, eh.
So sahii mafuta taa iko 150 something, I think ni 152. Diesel iko 200 and ni 40, 247 exactly.
What, 240, 40 something, yeah.
So hiyo difference ni kama ya 100 bob.
40
Mbona wasimix diesel na mafuta taa ndio watengeneze pesa?
na mafuta taa.
Haya, wakatudanganya mafuta mbaya wameitoa.
Ameitoa.
Kumbe bado iko. So tunauziwa poor quality fuel at premium prices in the name of war in Ukraine. Ruto ndio wa kwanza kwenda kusema refinery ijengwe Tanzania instead of kulobby for refinery ijengwe Kenya. We don't even need to build the refinery afresh.
Kenya.
The infrastructure is there, ni ku-upgrade tu. Lakini hapana. Kwa sababu unajua ikijengwa hapa utakulia. Angalia hiyo saga ya fuel. Unajua hata tukirudi nyuma kwa hiyo saga. The MD of Kenya Pipeline Company. Do you know that guy alikuwa na kesi before?
Yeah, alikuwa nayo.
Yeah. He was actually in jail. Ruto akakuja akamtoa na akampe position tena.
Akampatia, akamuongeza position.
What is the coincidence? Immediately after they privatized Kenya Pipeline Company, immediately after Uganda buys a lot of shares in Kenya Pipeline Company, now Uganda has lower fuel prices than Kenya.
Uganda.
Yes.
Yeah, iko na low.
Yes, where we sit today, Ugandans are buying as a landlocked country depending on Kenya for them getting mafuta.
Yeah, iko bala.
They are buying fuel less money than us today as we sit here. Si ni mchezo wa town?
So ndo nilikuwa nashangaa how is this issue being a state issue
In a normal country, would the minister still be the minister today?
today? Yeah.
He has orchestrated the theft. First tukumbuke we lost 12 billion that day when hiyo saga ilitolewa. Hao wase watatu sijui MD wa Kenya Pipeline na nani na nani wakatolewa. Wakakaa ndani time ya Easter, tukadanganywa, wakatoka na bond. Sasa hii wanatembea huku vizuri sana nje.
Yeah.
500 million ilipatwa kwa nyumba yao in cash.
In cash.
Wewe umeiona 500 million na macho hivi? Hebu niambie mtu amekaa na 500 million kwa nyumba yake na unalala na unapata usingizi.
Amerelax na yake. In cash.
Yes, in cash. Umeiweka wapi? Like, this government has mastered the art of stealing from us, creating a distraction, and then again doing something else.
Something else.
And we just leave them to be. Lakini si tunaambia tutakuwa Singapore.
Yeah.
But the part about Singapore they don't talk about is what Singapore did to corrupt leaders.
Before hata waseme Singapore, they started somewhere. Was it bottom to up?
Yes. Na utakuwa na pesa kwa mfuko.
Na utakuwa na pesa kwa mfuko.
Na we are abolishing dynasties. All of a sudden dynasty ndio wanatoa damu kwa mwili za watu wanauza. Yani the same person alikuwa anaita Raila mchawi, mganga, ndio anauza damu yako yenye umepeana free saidie Mkenya. Unakumbuka ile story ule Uhoka alipoteza bibi yake juu hakukuwa na damu kwa hosi, akialilia wishe, it was so sad.
Yeah. I wonder why is it like that?
It is us, the citizens, who are the problem.
Yeah.
Because mtu alipandisha je mafuta na 40, akapunguza na 9 bob.
9 bob.
Tuhesabu, also imebaki 31 bob, si ndio? Ongeza sasa hiyo 46 bob.
See, that plus 46, you're around 60 something.
31 plus 46. Haya, in the entire period of 3 years, kuko na any single one time Ruto amepunguza mafuta hata na 50 bob?
70 something.
Haijai kuwa chini.
Haijawahi. So hata ukicumulate all the subsidies ametu, all the reductions, wanapunguzana na 1 bob, 2 bob, kanapanda tena na 10 bob, anapunguza. Hakuna imewahi fika hiyo 70 something shillings yenye ametuongezea nayo.
Yenye ametuongeza. Yeah.
What are we supposed to do? Companies are depending on hiyo diesel. Mimi ninatoka napanda matatu yenye inatumia bado hiyo diesel. My employer haniongezei mshahara. Just 2 months ago waliongeza NSSF. Most employers wakasema instead of ku charge back wewe, let us bear the cost, but just know if they increase it again, we will cut it from your salary.
The cost, Will cut it.
Sasa utarudiaje kuambia huyo mtu akuongezee mshahara? Do you know what's going to happen? First of all, kila kitu itapanda bei, of course that is automatic. Juu already hata Matatu Association washapandisha fare na 50%, si ndio?
Na yeah.
The next thing itakuwa tutakuwa tuna abscond duty at work. By the way, productivity yetu inataka kushuka sana because kama nina rush hour ati naambiwa nilipe 200 kufika CBD.
Nini kufika CBD? Like hii story ya NSSF, wewe kuna vile unalipa yako, si ndio? Ama ni kila mtu analipa the same?
Unalipa
'Cause mi pia nalipa different.
tunalipa percentage kulingana na venye unalipwa.
The same. Kuna oh, depending na vile unalipwa.
Yes, depending on your job group, on how much money you earn per month.
Si ni okay, ni the same tu na SHA, 'cause SHA unakatwa depending na salary yako.
Unajua hiyo ilikuwa kitambo ilikuwa 3%. Sasa ni 6%.
6%. What?
So kama ulikuwa unakatwa 1200, sasa unakatwa 2400.
2400.
So wadosi wengi wakasema instead of ukatwe 2400, wacha mimi ni bear hii cost ya hii extra 1200, sitakukata.
Yeah.
According to wewe payslip yako bado utakuwa unakatwa nini? 1200.
1200.
Tena ukuje umwambie kuongezea mshahara. So watu hawatakuwa wanafika job mapema.
Hey, ni ngumu. Eh.
Kampuni itabidi wakuje waseme, oh, labda tuanze kuwork in shifts. Juu sasa mimi nitafanya. Already pesa nalipwa hainitoshi.
Haitoshi.
Chakula ndio hiyo inaenda kupanda bei. School fees itapanda bei juu watoto wanachukuliwa na basi.
Nanunulia nyama na nyanya na pesa ngapi?
Moja ni 20 bob sahi, moja hivi.
Nyanya inakaa trophy.
Hata mtu wa mutura na smocha haita bamba anymore. Hakuna kachumbari. Like
Imeisha. Juzi was it yesterday?
by the way, na ujue alipunguza VAT for 3 months.
Eh?
So hizo 3 months zikiisha, VAT inapanda So ujue very soon mafuta hapa inataka kuwa so 3.
Tena inapanda tena. Mafuta. Na mbona waguzi nini kerosene?
Si ndio inatumika na pikipiki? Na government ni ya pikipiki. Umesahau hii ni ya watu wa bodaboda.
Eh.
Mama mboga anahitaji bodaboda ya kumletea mboga kwa kibanda.
Eh.
Yes, ni bottom kwenda up.
Kwenda up.
Yes.
So today tumeona Eric Omondi ameprotest na vibuyu pale na majerricans.
Na majerrican.
Sema maisha imepanda, nyanya imepanda, mafuta imepanda, like 'cause I'm sure mafuta ikipanda hata hiyo nyanya tunaongelelea kuna msee anaendea hii nyanya mahali.
Ya mama uko na nyanya zako hapa nje.
Kuna mwenye anaendea na sasa akiendea si atatumia transport kuileta
Hata stima inaenda kupanda.
Yes.
Nairobi. Hiyo transport si mafuta imeongezeka?
Yes.
Sasa hiyo transport itaongezeka.
Yes.
Probably hiyo nyanya itaongezeka. So I wonder why we will survive in this era ya kuongeza tu mafuta. And then on the other side, Eric Omondi is calling a protest on Monday. What is your take on it?
Do you know between now and Monday, very many things will have changed prices.
Between now and Monday.
Between now na Monday, kitu umezoea kununua 60 bob itakuwa so. Kwa sababu wewe kama mwanabiashara, you won't foot the cost. You will translate the cost to the consumer.
The consumer.
So I am very sure Eric Omondi hata kosa watu kwa streets na yeye. People will turn up because we are already surviving on one meal a day. You know, Ruto akiingia 36% of Kenyans ndio walikuwa wanaishi below the poverty line.
Okay.
Sai ni 42%. Yani kumbuka ile study ya Oxfam ilikuwa inasema 125 Kenyans are richer than 43 million Kenyans combined.
100 and, yeah. Wale wasee nawakumbuka.
Kuna 125 Kenyans who are more rich than 43 million Kenyans combined.
Wale combined.
Alafu unakaa chini unaona weekend Ruto ako hapa. Kwanza sahii lazima celebrate venye ameshinda Emurua Dikirr. So lazima azurure.
Ashatoka. Sijui ako DRC ama ako wapi.
Huyu mtu hayuko willing kupunguza expenses zake, but ako willing wewe ujinyime. Sasa ulikuwa unakula two meals, sasa uanze kukula one meal a day.
One meal, eh.
Anataka sisi tujinyime, lakini yeye hajinyimi. Kumbuka pia finance bill ndio hiyo inacome, and it's a very punitive bill as a matter of fact. But the real question we should be asking ourselves is, who is behind all this? The white man, IMF, World Bank. Ruto anataka pesa kutoka kwao.
World Bank.
Na IMF. Na walimwambia, "Your books are looking bad, we can't give you money. So for your books to look better, add more tax."
Aongeze ka kitu.
As a matter of fact, haufai kukuwa unapeana fuel subsidies. So unadhani ni random tu? Na alikuwa je, Ruto ni muongo juu alikuwa ametuambia for 3 months we have enough supplies. Hii ndio experts, hawa ndio experts, tuko na enough supplies, VAT, mafuta itabaki stable for the next 3 months. Si amekuja amepandisha? Kwa nini? IMF wamemwambia, "Sawa, tunajua uko corrupt, lakini ndio hata tujaribu basi kufikiria kukupea pesa. Venye utafanya, rudisha tu hiyo bei ya mafuta mahali iliku."
Mali ilikuwa.
Juu wakichukua deni, kwani watalipa na ujue mafuta yetu already bado iko na deni, 7 shillings ishaekwa kwa securitization. So ujue tuko pabaya. There is no way fuel prices will go down in Kenya, labda kukuwe na miracle.
'Cause I'm sure hata ikienda chini itareduce na 5 bob ama 4 bob.
Yes. Na haitashuka. Atashukisha toe wapi pesa? So unaona kwa nini kama PM tunasema the struggle is for economic liberation, juu every single thing that is happening to us is economic sabotage.
Sabotage.
Nyakundi jana aliita online economic terrorism, and the same people who have stolen from us are walking scot free. Kina Joe Sang sahi they are busy living their best life.
Wako tu sawa.
500 million ilipelekwa State House kama exhibit.
Wako tu free. We. So kuna hiyo nini, kuna huu president wa France,
Macron.
Macron, Makoroni.
Makoroni.
Watu wanamuita Jose.
Wewe nilisikia, wacha kwanza niseme hii ni funny. Lakini ilikuwa kwa station ya Kikuyu. Unajuanga dem anaitwa Baby Top. Ah, Baby Top ni mngori.
Namjua Baby Top.
Baby Top alidaisha Macron ndio last born wa familia.
Yeah.
Yeye ndio last born.
Lend last born.
Bibi yake na watoto wake wote ni wazee kumliko.
Ni wazee kumliko.
Ati watu wake wanaulizanga madhao, hiyo kijana ako. Hiyo ilinimaliza.
Eh, ni mnoma.
Ah, Baby Top ni mnoma.
Anakuanga hivyo.
Mbaya sana.
Eh, anakuanga hivyo.
Hiyo alinibamba. Mjue Macron ndio last born. So hata mkimwona ana throw tantrums, mjue amezoea soft life ya last born.
Ah, eh. So aliland Kenya, I think walikuwa wamekaa kupiga mashughuli fulani na Ruto.
Yes.
Sijui atuelewe hizo madeals zao za sijui za Mombasa za energy. Unaona? So but ile design alireceiviwa na Kenyans, it was not pleasant. 'Cause niliona by the moment alifika Kenya, kwanza Ruto alikuwa ashasafisha State House, sijui alikuwa amepaka nini pale. Ndo ifiche white ndo ionekana kwa hivyo. Akatoka kesho yake ndo akaenda kujoke na Eliud Kipchoge. So niliona pale wanasalimiana tu na wasee kwa street, but hakuna msee anatambua msee. Like hata watu hii wenyewe wanatambua Eliud Kipchoge hawamtambui. Sijui uko na take gani kulingana na hii story ya msee kukuja Kenya.
I personally feel like tunafaa kukuwa very, very alert because huyu mtu, mbona the entire time akiwa accepted West Africa hakuwa anakam Kenya?
Okay.
But saa zenye tu amekuwa chased away from hizo Sahel regions huko Burkina Faso na Mali na Niger, after wamemfukuza ndo anakam Kenya. What is in it for us? Hebu nikuulize, leo nimesikia kwa show ya Daybreak ya Citizen, mtu anasema the economy of France is around 50 70 times the economy of Kenya. The capacity ya citizen in France and the capacity of a citizen in Kenya The difference is very high. So mnakalishwa chini, mnaambiwa we are equal partners, we are mutual benefiting partners.
We are equal.
How? These people, like for example Niger, it's one of the largest mining states of uranium. Na unajua technological products need uranium to be made. Why are people in Niger very poor? Why is Niger among the poorest countries in the world? Because they are being exploited. So ni nini hiyo mpya tuna expect Macron atakuja atuletee Kenya? Today, by the way, I was doing some research because the justification is, as a country we need wale wao watu wa tutam wanasema, how are we supposed to advance the country if we do not have mutual benefiting global partners?
Double
But there have been projects in Kenya that have been initiated by global partners. For example,
Nikusongeshe nani.
Arror and Kimwarer.
Okay.
It was funded by the Italian government. Leo kuna Arror, leo kuna Kimwarer. They don't exist.
They don't exist.
But money was given, ikatumika mpaka kununua matowel za hoteli. Mpaka waleo hatujawahi ona Arror.
It was a hatujaiona. Eh.
And you know, between Arror and Kimwarer, Kimwarer was not even viable. Haingejengeka. So ilikuwa scam. Angalia Galana Kulalu. Same thing.
Same thing.
300,000 acres of land in Kilifi were to be put under farming, large-scale farming of maize, onions, cassava. Up until today, the project ilikuja ikarelaunchiwa tena na Ruto in 2025, na mpaka wa leo hatujawahi hata pata the first harvest of that. Na pesa ilipeanwa by the Israeli government.
Okay.
How many other public, private, private, public party, PPPs, partnerships, public-private partnerships have been there in Kenya, initiated by countries from outside? So ni nini hiyo mpya Macron? Juu Macron anakuja anasema, "I'm going to give you 27 million euros to fix your country, to make things better for you." What new thing will Ruto do? Because he has been in charge of Galana and Kulalu. He has been in charge of Arror and Kimwarer. So ni nini imechange kwa Ruto that atakuja sasa apewe pesa na France, maisha ichange Kenya? Hii ni scam tu.
But I saw walikuwa wanasema ati they will improve our, I think watafanya nini yetu ya training kwa digital, eh? Inaitwangaje ya Mombasa, from Nairobi to Mombasa?
SGR.
SGR. They will improve it, they will make it digital, they will sijui watafanya nini, stories za energy, electrical,
Iko electric, yeah.
Okay, just think about it.
sijui matatus, eh?
Sahii Mrima Hills iko wapi? Si Mrima Hills iko in the coastal region. Kwa nini wako very interested in the coastal region as France? In Mrima Hills there is mining of niobium and it is one of the rarest minerals in the world. Kwa nini French military base inawekwa Mombasa? Watu si wajinga. Ruto anajua ni nini anafanya na hakuna kitu Ruto anaweza fanya yenye he doesn't have a stake in it. Ako na stake kila mahali. Yeye ndio ana supply msumari ya affordable housing na cement.
Aseme.
He does not do anything by mistake. He does anything where he is benefiting. So France should not be allowed to enter into Kenya, because if we do, if they are allowed, they will help Ruto to come back into power using violence, na wenye tutabaki nje ni sisi tu.
Your time, I think I saw people were saying that it is something like a colonization, because kuna time alikuwa alisimama during the speech akasema, "Mbona mnapiga kelele?"
Hijo alikuwa ameambiwa one term.
Aliambiwa.
Hey, si ni watu kusema one term.
Eh.
Ndo akaamka akasema, "Oh, hey, hey, hey. If you don't want to listen, you go outside.
Eh.
You cannot sit here and not listen to us."
Eh.
Mimi niko like, wa Kenya, huku ni home. Mtu amekuja home yako. Wewe ni kama nikuje kwako kwa nyumba yako mahali bibi na watoto wako wako na nianze kukusomea.
Kusoma.
Unaweza kubali?
Ah, ngumu.
Aje? But unajua Ruto has made us a country where mtu akisikia kuamka kwa Kikuyu tunasemanga kupandwa sukuma kwa kichwa na kupakwa mauji, Utanifanya tu venye unajisikia. Angalia alienda TZ. Instead of kutetea the Kenyans that have been mistreated in Tanzania, kama Mwabili na Boniface, ye anaenda huko kusema venye amekubali, amenyamaza tu Samia akisema waliagree watatupiga mkwaju. Anaenda kupeana refinery. Alikuwa na chance ya refinery jengwe Kenya, anaenda kuipeana TZ. Huyu ni mtu hawajali at all. So Ruto will just do anything to sell us at our expense. So mzungu hata akuje atutusi, atupige, afanye nini, bora yeye na watoto wake wako sawa, the rest of you, it's your own problem.
Ana problem. Hiyo take ya but niliona hiyo vile mama alizungumza anyway. Huyo take, huyo mama vile alizungumza hiyo story ya wajenzi huku Kenya wacharazi, uliona aje hiyo story?
Unajua hata ukikumbuka hiyo time around October, juu elections zao zilikuwa around October 29th. When after dust imesettle kidogo, which I don't think dust imesettle, but when she was being inaugurated huko kwa military base, she said, our brothers, referring now to us as Kenyans, they were able to silence their Gen Zs.
They are Gen Zs.
Why is it when we do the same, munafanya nini? Muna complain.
Mna complain.
This is something they have deliberately sat down and discussed wote. And I can tell you, mwalimu wao ni Museveni.
Mwalimu wao.
Museveni is the master teacher of dictatorship in this region. Amewachukua wote, amewa nini. Hata ukiangalia venye hii nchi inaendeshwa saa hii. TikTok, how many creators do you know have lost their TikTok accounts of late?
Wengi.
Wengi sana.
Yeah.
Na ni accounts ziko na ma followers.
My followers.
So social media in Kenya is already regulated. Tukae tukijua hivyo.
Hata mimi napigiwa ma strike. Mpaka nashangaa kwani what is going on?
Exactly. So regulation of social media is already happening. Wanakuja wanajaribu kuleta introduction ya kitu ati for you to have data ama internet, you have to give your full details, nini nini. Wanasema sahii ukinunua simu lazima iregister. Kwa nini wanajaribu kutrack? Kwa sababu wanajua in Kenya social media has a lot of power.
Opa.
So it is a thing wanajaribu kuifanya.
Kuifanya.
But one thing mimi ninataka kuambia William Ruto, akae akijua hii Kenya si TZ na sio Uganda. Hizo majokes ameona huko Tanzania ati mtu anapata 90% of all the votes. Hizi majokes zenye anaona huku Uganda ati internet inashutiwa down, ati mtu anakuja tu anajiapisha, unafukuza opposition leaders. Huku si TZ na huku si Uganda. Na kuenda home anaenda home. Na akishaenda home, tunaingia hapo Tanzania kwanza. Tunataka justice ya wale walimu. You do know we lost Kenyans during that electioneering period in Tanzania?
Po kwa mpaka.
And they have never been found. No, kuna mwalimu alikuwa da.
Oh, Dar ndo kwenye.
Mpaka wa leo hajawahi patikana. Tunataka justice for those people and we will come for her. Ujue European Union ishamkataa. Ishasema they do not recognize her as the president of Tanzania. So hata sisi tukimalizana na Kasongo, she is next. Unajua Kasongo ataenda home amwache hapo.
Amoja.
Hatujasahau na hatutasahau. We are coming for her.
We. 'Cause I remember there was a day alijaribu kuhijack akina, how do we call these guys, mwenye aliharasiwa na huko Boni.
Boni.
I don't know, like siku understand.
Kai. Uliwahi sikia story ya Boni ya kenye ilimfanyikia huko?
Eh.
Oh my God. Hata we unaweza lia.
Ndo nashangaa wanasema huyo mama, like si tuseme for example TZ ni kama haina democracy.
Hawana, unajua wamezoea kukanyagwa.
Hawana.
Constitution yao si poa.
TZ.
Si poa.
'Cause niliona like kwa constitution hata Uganda, 'cause niliona kwa constitution ya Uganda like wanaweza amua kwa kikatiba, wanaweza deal na wewe kwanza. Katiba yao inaruhusu kama wewe ndo unaleta shida kwa serikali ama wewe ni mwananchi unaleta shida somewhere, wanaweza amua wa deal na wewe kwanza, alafu sasa ndo waenda ulize kwa katiba, so ulikuwa unasemaje? Like wanaweza deal na wewe kwanza.
Kwa sababu like the way their democracy is, Kenya is like 20 years ahead of Uganda and Tanzania in terms of democratization.
Democracy.
Exactly. So sisi kama Wakenya tukikaa tukubali turudishwe nyuma, tutarudi nyuma. Si tunarudi nyuma kwa education, tunarudi nyuma kwa health. Tulikuwanga na free primary education, sahii kunayo? Hakuna.
Hakuna.
Tulikuwanga na Linda Mama yenye ungezaa venye unajisikia tu ukitaka watoto 20 na hutawahi lipa. Sahi hakuna, tunazidi kurudishwa nyuma.
Nyuma.
Tukikubali kuzidi kurudishwa nyuma, very soon we will be worse than Uganda, we will be worse than Tanzania.
Worse than it is.
So it is for us and it is our generational mission, young people, to fight. Wangari Maathai, ebu imagine alikuwa anapigania Karura Forest, alafu mnakuja mnatuambia mmekata miti ndio mpande miti zingine. You are just taking us back. Everything that people fought for, unaturudisha back. Kibaki akajaribu akatupatia free primary education, umeturudisha nyuma. Uhunye akajaribu akaleta free day secondary education, unaturudisha nyuma. Instead of kutusongesha mbele where a Kenyan child can compete with a child in Japan or a child in China, because we are technologically awake and we are moving, tunarudishwa nyuma where we can't even compete in our own region. Why are we accepting that? You and me are beneficiaries of free primary education. You and me are beneficiaries of JAB.
Exactly.
Tulikuwa tunaingia uni fwa.
Na maziwa.
Mzazi wako analipa 16,000 per year.
Per year.
Hiyo hata adanganye nani hawezi kosa.
Haezi kosa.
Lakini saa hii mtoto amejaribu, amejaribu, amesoma, hawezi transition to grade 10. Hawezi ingia uni.
Ni expe. Umeona hizo, for example, hata hiyo grade 10 peke yake. Like acha tu tuanze from the beginning. I can 50. Kai, damn.
105,000. 150,000 per year.
Per year.
Na saizo you don't only have that one child, probably you have 3 more children.
Three more children.
What will you do? Give us another 10 years of this regime. Kenyans will be stupid. Kenyans will be poor. Kenyans will have so much diseases we won't survive. Like, mtu atoke huko atulete GMO tupate cancer. Hatuna SHA. Kenyatta ndio hiyo ina collapse.
But kuna watu tu bado wanasema two term.
Unajua kama mtu anasema tutamsahia, nionyeshe mahali anaenda kuweka mafuta yake ya 100. Anionyeshe kama wamejengewa petrol station yao inaitwa Tutam petrol station where fuel is 100 shillings per liter. Show me. Niliona mtu mwingine amesema kama unasema Tutam kumewekwa na mama. Haujui uchungu wa economy. Mtu yote anasema Tutam, nashangaa ana brother ama sister ama rafiki mwenye anajua aliuliwa kwa maandamano. Afikirie hata mzazi wa Rex ama mzazi wa Albert venye anasikia. Ni sad by the way.
Sana.
Adui ni njaa.
So, different nini yake inasikika poa? Mic yake. Bien.
Huyo by the way ameni heartbreak.
Tell me about it.
You know me, I really love his music. I'm such a big fan of him. Like, I wonder how I'm going to remove all the lyrics of his songs from my head. How I'm going to go without listening to his songs. Like his latest song, Finale. Hakuna time tulikuwa tunapatana na kina Abi na Jenzi Badi tusikize hiyo wimbo.
Finally.
Hadi leo nimewaekea status ya Instagram na nikaeka hiyo wimbo nikamwambia let it be known you have 1 week ya kusikiza hii wimbo. Juu the next time hatutawahi sikiza hii wimbo tena, hatutawahi sikiza huyu msee tena. Juu how do you just do that to us? You know, I wish you had not picked a side.
Bien.
Yes, I wish he had been neutral the whole time. Hainge to heart. But when mse ulikuwa unaingia UK,
Kwa state pale.
umejaza concert sold out, unalia Ruto must go. Unazoza kwa street majuu. Na venye we ni jina kubwa, kuna mtu anaweza kufanyia shit. Tunaingia maandamano na ngoma yako msee.
That.
Tuko ground tunazoza.
Finally.
Oh, msee manze yake ameni hard feelings. Singe why I would never, by the way, I would never have dreamt of a day.
Sawa, alijijustify akasema Ruto hakukuwa kwa
Hiyo shughuli.
hiyo siku yenye walienda hiyo dinner na Ombachi. But kama si Ruto kuinvite Macron, unajua ungekuwa umeenda France umemeet Macron huko France, hatungesikia vibaya. But wewe umekuja umemeet Macron Kenya mwenye ameletwa na Ruto. So watu wa Ruto ndio walikupigia simu ama walikutumia email na uka accept kukam, si ndio?
Na Ruto.
Venye Africa Forward Summit iliisha, alienda kuperform wapi? Mbele ya nani?
Yes, huko Kasarani, Indoor Sarani.
Mwingine Costa Ojwang. Kiwa ameni heartbreak.
Costa Ojwang.
Si alikuwa kwa hiyo summit.
Yeah, alikuwa.
Mi aki, by the way, as Kenyans, sasa ni tuache kuangalia watu kama our saviors. Juu tutaacha basi kukuwa heartbroken. Hata msiniangalie mimi Sophie, msiangalie anybody, hata Sifuna msimuangalie kama mwokozi wenu, ama Caleb Amisi ama Babu ama anybody kwa hapana, we jua tu wewe tu ndio utajiokoa. Juu sasa at this rate tutakufa na blood pressure na heart attack. Juu sahi nakwambia radio stations ni kama zimepewa mission ya kusanitize Bien.
Radio station.
Every hour kuna ngoma ya Bien ama Sauti Sol haichezi.
Zimekataliwa?
Zinacheza, like we're now being bombarded with his music.
Zinacheza.
You know they know Kenyans love his music.
His music, yeah.
We love his music. We love Sauti Sol. We love Bien's music.
Why do you think Bien alienda kupiga hiyo shughuli?
Alisema si anataka global connections, but another person was justifying, anasema when Sauti Sol was starting up, Alliance Francaise used to really give them a platform to perform.
Yeah.
So he could not say no to the French government because of the support that Alliance Francaise has given them by extension.
Yeah.
But that is not justification enough.
But si alisema he can do projects with white people, the government, but yeye hayuko hapo, yeye ako kivyake, ako kibiashara.
That's what you think. That's what you think.
Alisema hivyo.
But kumbuka huo msee ameishi first of all kwa hii dunia more than you, ako na more money than you, more power than you, more access than you.
Alisema hivyo.
So hata akikucheza hautajua. We ni jina kubwa na tumekutambua ni sawa. But unachezwa na ukichezwa hautajua.
Utajua.
Angalia for example msee kama Thomas Sankara, the first president of Burkina Faso. Do you know he was sold out by his best friend?
Sankara.
Blaise Compaore ndo alimuuza na yeye ndio alifanya akakufa. Walistorm State House and he died because you always put your guard down. The person who is closest to you. Unakwanga huyu msee hawezi ni disappoint. Huyu msee hawezi niangusha.
As in, ameniangusha.
So uko like we ndio mjanja bro, we si mjanja, ni wewe unachezwa.
Kuna wajanja wanacheza.
Sasa wanakutumia kupacify hiyo anger. Juu Ruto alikuwa anajua vizuri sana Kenyans are not stupid. They know that French people are not good people. Si uliona mpaka kulikuwa na maandamano na macomrades wakashikwa?
Yeah.
Yeah. Who has the audacity to do a maandamano mzungu akiwa around?
Wali create ndani ya
Ndio ujue Wakenya wako that woke. So ndio wakuja wachukue Bien specifically. And I'm so sure Bien made a lot of money out of in I can bet you it's in hundreds of millions.
Bien. Walimtarget ye juu Juu
Wamemcharacter assassinate and he knew the risk. But ako like, if this is the risk, the reward has to be very great.
Great.
Haiwezi kuwa ati nimekuja hapa kuperform juu ya mita moja. Sauti so, Soulfest inaingizanga how much?
But I'm sure do alilipwa hata inashinda Soulfest.
Ndio nakushow, lazima ukuwe umesurpass. Mimi as a brand, YouTube inampeanga how much?
Mili, eh.
Juu Bien ana release wimbo leo. In one week time iko na millions of views.
Million.
YouTube kutoka time walianza Sauti Sol, YouTube inalipanga Bien how much? Bien himself is not from a poor family, he's a rich kid. Yeye mwenyewe ni brand. Wachana hata na Sauti Sol, Bien amesoul yeye mwenyewe.
Eh, ye mwenyewe. Ni brand.
Ongezea Soulfest. Huo msee akiamua kuambia no, bado ako kitu.
Ndio akubali kuambia yes, amepewa how much?
Ay, hapo kuna pake.
Yes.
Maokoto.
Yes. So ako like, whatever you do, I'm smiling all the way to the bank. I could care less about you.
Yeah.
But the one thing mi nataka kukumbusha wa maceleb, mtazeeka na sisi. Like, you will never forget the mistake that you made. Unaona Kasmuel, nilimwambia, Kas, unazeeka na sisi.
Kasmuel.
We will never forgive you for betraying us. No matter what you do, you will never regain public approval. Bien the same thing. Ombachi the same thing. We know adui ni njaa. But there is a place for values. There is a place for grounding. There is a place for what you stand for. Mimi kama Sophie, by the way, ni uweni. Unaona hata hiyo kalasha?
Uko sure ukipewa maokoto huwezi
Wacha nikwambie, ningekuwa hiyo kalasha, Ruto angeingia tupatane kwa mlango nikitoka. Mi siwezi.
Hiyo kalasha.
Si,
Ama Sophie. Unajua hivyo ndo watu wanasema tu.
mi ebu uliza wale wase wenye tumepatana na wao wa two term. Kwani Mako huko amenijaribu mara ngapi anipeleke State House?
Alikuwa anataka kupeleka?
How many times? Every single time I meet with him in an interview. Aniambia, Sophie, si nikupeleke tu kwa president. Tunaweza ishi maisha poa.
Yeye anaendanga huko.
Kwani? Kama anafanyia Raymond Omolo kazi, kama alionya aliingia akaenda akasalimia Macron. Unataka kuni sahi nimekwambia sahi kama we ni youth, we ni hot cake kwa president. State House unaingia kacho.
Unaingia kacho ka kwenyu.
Kwa hivyo mimi niseme tu yes, nipeleke twende.
Ndio hiyo. Kalishwa chini.
Mbio mbio niko kwenye vroom vroom.
Pigwa pake.
Mbio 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 we ma wig nini.
Sophie, uende kule pesa.
Mimi siwezi. Acha nikwambie kama kuna mtu nachukia hii dunia ni Ruto.
Alafu kuja uitumie kwa project ingine.
Mimi na hate ile tu free hatred.
Wait.
So anybody who associates with William Ruto earns my hatred. Unaona venye watu wasema, oh, it is a democratic country, we have to siwezi mimi. Unaona hata event wacha hivyo sahii niko PM party, Linda Mwananchi, event iko na wase wa two term, you will not see me.
Uzienda.
Mi nitawapasha kuliko niende hapo kuwaibisha, wacha tu nikose tu kuenda juu mi siwezi. Uoni nilipatana na Cherargei kwa show, nilimtime, hautatoka kwa ile mlango.
Ulikuwa ulimtime.
Yes.
Ila basi.
Ukiangalia hiyo video vizuri, tulikuwa kwa mlango ya hiyo studio.
Ulikuwa mmeandana.
Alikuwa anatoka nikamwambia, utoki, nijibu. So every, yani mimi ukiniweka mahali popote pa mtu wa hiyo side, I see, I can't.
Tuta.
Mimi my price na wajui hivyo sahi ni waniue basi. Other than that, we are in this bumper to bumper mpaka 2027.
Niliona mlikuwa in an interview with Hanifa pale Radio Generation, was it? Alionya and mlikuwa hivyo.
Tulikuwa hivyo watatu.
So hata Alionya mwenyewe ameenda different interviews. Anaongea kuhusu this government, very defensive about the government. Akasema we kwanza unanunulia gas kwenye how much?
1100.
1100. Yeye alisema alinunulia gas 800. So watu wenye wanapiga kelele waache kupiga kelele na wanadanganya gas ni cheap. What is your take on Alionya?
Kwanza hiyo first class yake, kwanza dunia ijue hiyo first class ni ya Kiswahili na CRE. Ni mwalimu wa Kiswahili na CRE.
Kidogo ati unasema?
5 minutes to 1 hour.
Sawa.
Don't worry about the time. Haya.
Hiyo first class ni ya Kiswahili na CRE first of all. So mi hata hizi niringia kitu yoyote kwanza first of all.
Alionya.
Number 2, kama ukweli uko siri, unajua tuko tunaenda na Alionya show za akiwa one term, na alikuwa one term ingine ngori.
Ngori.
Like ulikuwa unaenda show na Alionya unafurahi. Juu kufinya, mnataka kufinya hapo hiyo gava. I think aliitwa tu akapewa tu pesa kidogo. Akaambiwa sasa you can start defending William Ruto. So na hiyo first class, atumie hiyo first class kufanyanga research.
Okay.
Asiendange kwanza kusema ati Ruto amejenga 25,000 kilometers of roads. 25,000?
Thousand.
25,000 is not even the total number of kilometers of roads in Kenya as we are speaking today. Tarmac roads. So usimame useme in 3 years Ruto has take, I bought a gas for 800. Surely Alionya, you are way better than that. Anaweza tu fanya a better job at defending this government. But ile kitu tu pia nataka kumkumbusha ni there have been many people like her. Wenye gava imetumia ikakuachilia, ikaenda to the next person.
Alionya.
So chunga tu, I hope you are brilliant enough. Hii gava ikianguka usianguke nayo.
Alionya. Si ako na first class.
Yenye sahi mpaka sahi ako jobless. Juu anaimbanga ako jobless.
Bado ako jobless.
Si anaimbanga ako jobless?
Nafikiri anakula pake vizuri ya Ruto.
Gani? Unajua pesa inaonekananga. Pesa haijui kunyamaza. Pesa inajuanga kelele. Mimi, you can tell whether I have money or not by the way I look, the way I talk, the way I behave. People with money are not noisy. Alionya is a heckler. She's so noisy.
Was it yesterday ama ni walikuwa na Gen Z Badi pale?
She doesn't have any money.
Ai, alikuwa na
Noise. Ndio nakwambia pesa na kelele hazikaanishangi pamoja.
nice.
So Alionya saa hii kwa hii gava, I can tell you anaendanga show anapewa labda thao 2.
Tao mbili.
Na sasa juu uko jobless, thao 2 ni pesa mingi sana kwako. Labda wamempea ka room, ka affordable housing, juu wengine wao wamepewa hadi affordable housing.
Wamepewa?
Hakuna mmoja hapo anashinda ametuambia amepewa affordable housing.
Oh, nimemjua. The Rasta guy.
So unapewa tu vitu tudogo tudogo, but at the end of the day umejiharibia kwa your peers. Hata afadhali tu unyamaze basi.
Wewe, Gen Z Badi, Makouko, Alionya, mlikuwanga mmecreate group yenyu, mlijuana aje? Mlikuwa mmecreate party yenyu?
Aje?
Like nilisikia akisema kitu kama hiyo.
Nani?
Ndo before muanze story za kwenda different.
Mimi sijawahi kuwa the same group na Alionya. Sijawahi kuwa the same group na Makuko. Gen Z Badi, I'm proudly associated with her and her beautiful brain. I am proudly associated with Abizwen. I'm proudly associated with PM Party. I'm proudly associated with Linda Mwananchi. I cannot be associated with people who have nothing in between their ears, please. Hey class. People who cannot debate me on facts, they have to come here and start saying, una support Sifuna, una support Riggy G, they have nothing to argue about other than personalities and... Na mimi, by the way, I'm such an intellectual being. I like having intellectual conversations.
Okay.
So, mimi na hecklers na mtu hana anything to offer. Let me go spend time with my children, not spend time with Alionya and Makoko, please. Makoko ni kushinda tu hapo ameniambia venye anaweza nipeleka State House. Kwa amenichokesha.
Anataka kupeleka State House.
Ati, come, let me take you to the president.
Aya, Linda Mwananchi. How did you join Linda Mwananchi? How did you get yourself to Linda Mwananchi, and how is the experience there?
Well, unajua sisi ndio Sifuna imeshika na ilishika.
Na ilishika. Imeshika?
Na huwezi kataa kukuwa associated na Senator Sifuna, huwezi kataa kukuwa associated na Caleb Amisi, huwezi kataa kukuwa associated na Babu Owino, huwezi kataa kukuwa associated na young leaders who are proving that you can be young, you can lead, you do not have to conform to the status quo.
Okay. Okay.
Si lazima upewe pesa ama ufanye kitu ndio unajua kwanza kitu ilinibamba the most about them, time ya protest.
Okay.
Those people actually walikuwa like, why are you killing young people? Why are you refusing them to come into parliament? Wachana na wao wakam. So when I actually saw that the hype imeshika, I was like, courtesy of being on the streets and you guys standing. Babu aliruka hiyo fence hivi. Caleb na Sifuna walikuwa huko ndani wanasema wachanini kuua vijana huko ndani. I was like, Kibagendi, sha, na venye anasukuma hivi Duale hivi, pa, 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 pa.
Anamfinya.
Anamfinya. Honorable Gisairo ako huko ndani akiongelelea walimu na nani. Like Mwashako ndio huyo anaenda anasema budget venye fuel inakuja na like these people are people who have a track record of speaking for the people.
Yeah.
So when the function came up, I was like, is there any other place my good voice And my stubbornness can be accepted. If not here.
Not here.
Yani wanakuembrace ni kufinya yako kuja kwanza. Kuja ufinye ukiko huko.
Ufinyiwe huku.
But Abi ndio alinireach. Unajua mi by the first rally ya Busia sikuenda, but ya Kite nilitoka Thika hadi Kite.
Ya Kitengela. Direct.
Nimefika tu nimekula kutoka juu simu yangu ilikuwa inaenda kuzima, so nikasema acha nikule ni nitoke. Kwenda kutoka matear gas. Ni hata sikukuwa kwa hiyo rally, na ni kama Mungu tu alikuwanga anajua juu tear gas mimi ningeanguka hapo.
Tear gas ilikuwa mbaya.
Nikaenda ya Kakamega sikukuwa around, nilikuwa nimetravel, so I still made a video about them. So Abi akani reach out akaniambia, "Madam, hii support nayo, we cannot have you supporting us from the periphery.
Ni mbaya.
Come, come ulete hiyo kelele na hiyo ujuaji yako na vibe yako hapa ndani."
Kuja. Your vibe.
So that's how I found myself in that space. But the thing that shocked me the most is, unaona stories zenye unasikianga hata from someone like Aoko akisema the way they are sexualized, the way you have to offer your body to politicians for you to survive.
Yeah.
Manze, it's not like that area.
Kwa hiyo Linda Mwananchi.
Yani uko safe. Umeisikia safe?
Yeah.
Ausikini kama you have to keep looking ama hapa hawa wasee wataanza kuniomba namba ama kunipa. Hapana. You sit down, you talk like your peers.
Wako sawa.
Ukimuuliza swali, "How has your journey been so far?" anakujibu. Like ni watu wanataka kujua what you're thinking about the economy, what, like they are interested in what is in between your ears.
Yeah, yes.
What I would love to see more is structure within the Linda Mwananchi movement, because we cannot exist in a vacuum.
Okay.
Power does not like a vacuum. So that is why unaona parties like PM are coming up, because ODM it's dead.
It's dead.
It's dead. It cannot be resuscitated. And even though it is resuscitated, una expect Babu akae hapo na Wanga akae hapa na waelewane?
By the way, what is your take on that chama? The ODM.
Imekufa. And as someone like me, I'm not affiliated to Linda Mwananchi because I support ODM. So that is what they need to understand. They understand that we support them because they represent a new face of leadership in this country. They have a track record of being accountable leaders, leaders who speak for the people, leaders who are willing to get into.
Yeah.
Unajua they have been there. For example, mtu kama Caleb aliingia MP akiwa 29 years.
Caleb.
How old am I? Same years.
Same years.
So nikiangalia msee, I'm like, when inspiration. I would love to know how you did it. Unaona? So there's something really to learn from them. Lakini siasa inatakanga structure, hesabu. So tusiende sana na hiyo euphoria. Na tujiaminie pia. Imagine hata sio lazima tushikane na hiyo united opposition. We have the numbers. My youth tu wote wakiamua na mimi wacha tu nikwambie ukweli, my belief. Tuko Kadi ilishika because young people saw the possibility of youthful leaders on the ballot.
Okay.
Tuko Kadi ilikuwa imejaribiwa before na before na but immediately after Linda Mwananchi imetokelezea, Sifuna amejitokeza hapo, watu wamesema sisi ndio Sifuna. Tuko Kadi ilishika because now Gen Zs are like, tukienda kwa ballot hatuoni watu wako 60 years na watu wako 70 years.
Ilishika.
Ona kijana mse, hata ukienda kupata na Sifuna na kusalimianga ni aje?
Kijana. Anasema ni aje? Naelewa hiyo vibe yake.
Like umeingia hapo na vibe ya hi sir, umekaa kwambia wewe wacha hizo, ni aje, uko aje, unasikiaje, uko fiti? Asema kwanza mnafata kwa mnaniita na hangout na wama Gen Zs. Tunafanya vitu zenye zinabamba. Like anajitanga DCS of entertainment.
CS of entertainment.
Ni venye huyo msee ni mcool, yani uko like, wa you're actually a senator.
Who was that guy? Was it Gaucho or not?
Alifanya?
Like, there's a guy mwenye alikuwa anasema ati Sifuna unamjua tu nje, hebu kaa naye chini tu muone vizuri in real life. Huyo msee si mzuri.
Show us. Unajua kuko na watu utasema bodies were floating on River Yala.
Kuna mwingine utasema, oh, sijui amefanyia nini familia ya brother yake. Oh, kuna mwingine, show us one thing.
I think Sifuna is the only person mwenye sijamuona kwa any scandal.
Tuonyeshe scandal yenye umepata Caleb Amisi ndani. Tuonyeshe scandal yenye umepata Osotsi ndani.
Osotsi.
Tuonyeshe scandal yenye umepata Kibagendi ndani. Tuonyeshe scandal yenye Clive yuko. Show us. So that tukuamini, juu unasema hao watu ni wachafu. Kuja na evidence.
Na evidence.
Na sisi tukuje na evidence ya kina Duale. Tukuje na evidence ya Ruto mwenyewe.
Mwenye kiongozi.
Hata akiwa Minister of Agriculture. Tukuje na evidence ya hao watu Murkomen in Arror and Kimwarer. Hao ndio walikuwa wananunua towels na tulikuwa tujenge dam na wananunua towels za hoteli wakinunulia magirlfriend zao maprado hapo na mawatch.
Towels. Towels. Na masaa. Na mawatch.
Wait, show us the evidence. We are not afraid to show you our evidence. Ule mtu yote mwenye anasema Linda Mwananchi ni wachafu, wekeleni evidence kwa meza.
Evidence.
Ule mtu yote anasema Uhuru ndio anafund Linda Mwananchi, wekeleni evidence kwa meza. We shall not move with rumors. We are too big for that.
So kuna poll or ticket zinatoka, wanasema Sifuna akuwe na Kalonzo for presidential, ama Sifuna na Matiang'i, ama Sifuna.
We bora Sifuna ndio presidential candidate.
What is your take on that?
Sifuna bora yeye ndio president.
But hajaamua yeye mwenyewe, bado hajasema anataka isa.
Bado tuko na 15 months to the elections. But according to Tifa polls, Sifuna has 10% of Kenyans and 73% of ODM.
Of Kenyans. Oh, that 73 was for ODM.
Yeah. Linda Mwananchi iko na 73% of ODM.
73.
Linda Tumbo na Linda Nyondo ba 20%.
Ati Linda Tumbo. Wako na 20, was it 23 or 20?
So, Sa 20 something, exactly.
Something.
So tuchukue tu hao watu wote wa ODM wenye ni 73%. Sisi bora Sifuna ndio president. Hiyo ingine yote. Juu Sifuna has respect for the rule of law, has respect for human life, has respect for the constitution. That is what we want in a leader. Unajua watu wamekoteza, oh, what is your agenda? What is it? Our agenda is the constitution of Kenya. Full stop.
Full stop.
Hatuna agenda ingine. Kila kitu there is to make Kenya a good country is in our constitution of 2010. So our agenda is to just simply follow the constitution. Full stop. Hivyo ndio Wakenya wanafaa kujua. It is not, oh, tutakuja tufanye public debt audit, which we will do. Haitakuwa kufukuza France from Kenya, which we will do, but we will just follow our constitution. We will respect the rule of law. Tutafanya article 43, at least watu wakuwe na basic human dignity. Tutaweza ku respect a land. Hatutaibia watu mashamba. Any person who is corrupt, you will be liable to your corruption. It will just be following the constitution. And that is the only way we will achieve the fourth liberation, that is economic renaissance.
Economical.
Hivyo tu.
Oh, that's best.
Yeah.
Alafu kuna the other side, nani, Sifuna amesema itabidi sasa for Ruto to go home, itabidi.
Ako ka conversation kananipea kiwewe.
Unaona hii conversation unaiona? For Ruto to go home itabidi we join the others.
Mimi sioni ikibidi. Juu, the one thing I want to tell Senator Sifuna, I know I have access to him, but I will say it to him here. At this point, you are no longer leading yourself. You are leading an idea.
Sifuna.
You are leading a movement. And it is bigger than you, what you think, what you want.
Okay.
Your life is no longer your own now. Your life belongs to 55 million Kenyans. So what you think, what you believe in, hiyo ni none of our business. So kama we haujiamini that unaweza shinda hii kiti bila Riggy G, bila Kalonzo, sisi, the owners of the idea of change, young people in Kenya who want new things, we are telling you we do not want any association with those old politicians. If you are not progressive, go home.
Anybody who worked with Moi, go home.
Home.
And that cabal that he is insisting we have to unite with worked with Moi. And if at all then itafika we follow what he is saying, the bare minimum, young people are at the front.
Okay.
So Sifuna akiwa president, unaona hao MPs wote wako around him sai. Those are his cabinet.
Yeah.
Simple. Hautakuja hapa kuanza kutuambia, "Oh, Matiang'i prime CS, oh, Riggy G prime." Ah, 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 ah. We are leading, you are following from the back. Enda ukakue advisor. Advisors on matters economy, advisors on matters security, advisors on, we are not taking anything less than being at the front.
Security.
It is our time as young people. We are not going to be led by people who are 70 years old again in this country. Mtu amehold meeting, meeting ni yako lakini umelala.
Nani yake?
Nani yako? You are the owner of the meeting but you are asleep.
You are asleep.
That will be, you want that to be your president? Ameenda kukurepresent huko African Union na kivipi? Ah, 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 ah.
Eh.
Sifuna is leading an idea. He's leading a movement. It is bigger than him and he has to conform to what the people who are supporting him want. And we want him to be the president of this nation. And he does not need any money. Juu labda kichwa yake inamwambia ana 7 billion ya kucampaign. Hahitaji pesa. Ni akuje tu asimame, "Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna na mimi ndio nataka kukuwa rais."
Rais.
Full stop.
Tosha.
Na ikifika asikia amechoka na ODM ana chama, akuje PM party na tutamfanya party leader, akuwe run president na hii chama.
Sifuna.
He is very welcome. He shares our ideals.
But this imemconvince akuje pia.
Akuje, ndio hii namwambia sahii.
Talk to him.
Akisikia Sifuna, ukisikia umechoka na ODM, ukisikia wanakubeba ujinga, PM party is open for you. We share your ideals, we support you, and that's why we're in Linda Mwananchi. But you are going to be the next president of Kenya in 2027. The sooner you start accepting that, the better. Unajua Sifuna anapenda kutuambia, oh, anataka kuona numbers kwa hiyo website.
Kwa polls zake.
Tunamwambia watu huko ushago hawatambui website portals.
Hawatambui.
Wao wanatambua sisi ndio Sifuna.
But ni wengi.
Guy, we hukuona jana a whole elected MCA anasimama na anasema yeye ndio Sifuna?
Anasema that woman.
Mount Kenya, who would have thought?
I saw.
Kwanza na unasikia na wathreaten na anawaambia na usininyang'anye mic mpaka nimalize kuongea.
Mike.
Na anawaambia ujue tunawakujia, we are coming for you.
I was happy with that.
Except, so ebo imagine it is Mount Kenya, as unconventional as that. He did not have to speak Kikuyu. He did not have to give us fake promises. As a matter of fact, he hasn't even launched his campaign.
His campaign.
And people are already resonating with him.
What is your picture 2027? Like, what is your picture? Cause unaona pale, was it yesterday or juzi?
First of all,
Ruto alikuwa na ka small, what do we call it? Hii ya kuelect some few members. Kuna jamaa wake fulani alishinda by election.
a by-election.
So sijui wewe unaona ni nini inaendelea, itaendelea pale 2027. What is your picture?
My picture is Ruto will not agree to go home constitutionally. So as young people, we have to be ready
Okay.
to go to the ballot in masses. First of all, to legitimize our win. And then we also have to be ready to die for our freedom and the freedom of the generation that comes after us.
2027.
Because if he refuses to go democratically, the one thing bottom line is Ruto must go by whatever means necessary. So akikataa kuenda kikatiba, ajue lazima ataenda.
Aende.
And Article 37 will support our protest. Number 2, Ruto is going to steal so much money between now and 2027 because he has no agenda to sell to the people. Hata hiyo Mau Rironi Summit hatakuwa amemaliza. Thika Expressway yenye anasema hatakuwa amemaliza.
Hizo ma airstrips na manini na ma stadiums, Wakenya bado watakuwa njaa.
Atakuwa amemaliza.
The only way ataweza kufanya ni kukuja akununue. Kenyans are also woke. You will not be able to buy them because they will be tired of you. Utakuwa umewapandishia mafuta imefika 300.
Imeenda 300.
Watakuwa wamechoka na wewe, so unanimously they will unite. And 2027 is not an election of tribal. It is an election of issues, economic issues.
Issues.
So anybody who is not talking about economic issues, first of all, is going to go home. Anybody who voted yes for the Finance Bill 2024 and who will vote yes to the Finance Bill 2026 will go home. Anybody who has nothing they have done for the people of Kenya is going home. Anybody who worked with Moi and has been in politics for 40, 20, 30 years is going home.
Will go home.
But we have to be very vigilant with our vote. Because if we are not, IEBC watatucheza mchezo wa town.
IEBC wamesema no cameras.
Si tushaanza kuchangisha 1 million yetu.
Na maGen Z vile wanapenda camera everywhere.
Tunaingia nazo, wajue hivyo. Our spirits are defiant, we are resistant, we are revolutionaries, tunaingia nazo. Na hata wakisema hatutaingia nazo, wata count hizo kura tukiwa hapo. Unaona wanajiambilishanga hapo ati lazima ukuwe a couple of meters away from the polling station. Tutakuwa hizo meters away sawa. Lakini mtu akifanya makosa huko ndani apige nduru. Ati kuna malpractice yote inafanyika hapa, watati.
Utati.
Polisi wasijaribu kwanza kufikiria ati watatumika kutia gas watu ati warudi home. Aturudi home. Huku si Uganda. Tunapiga kura, tunakaa hapo.
Mpaka usiku.
Muzihesabia hapo. Kama PM party, tutakuwa hapo na maagents. We will pay our agents on time. We will give them food. Hawatasikia baridi. Hakuna mahali wanaenda. Another thing, IEBC wata advertise jobs. MaGen Z ndio tutachukua hizo jobs.
Watachukua hiyo job.
Hawataiba. Nakwambia wanashangaa watajificha wapi. MaGen Z ndio wata apply hizo kazi za IEBC.
Za IEBC.
So wakijaribu kuiba, maGen Z wako hapo. Hawana kwa kujificha, ni wakubali tu wanaenda home.
Is SHA working on your side?
No. And even though it is working, iko na daily limit. Daily limit ya watu huko kwetu Thika ni 1200.
1200. What?
So ni kama uko na ugonjwa kubwa, either utumie pesa yako ama uende kila siku ukitumianga hiyo 1200.
Kila siku. We, enyewe tunasuffer.
Wacha hata SHA kuwork. Mi nilikuwa naona seven, the government, national and county governments owe KEMSA 7.6 billion. Ndio maana hakuna madawa kwa mahosi.
Kwa mahosi.
Juu gava na county governments ziko na deni. By the way, I think there are only three counties who don't owe KEMSA, Kajiado being one of them. They don't owe KEMSA any money.
They don't go, oh, KEMSA.
So hatuna madawa, lakini State House budget ni 20 billion. Mtu hawezi toa tu hii 7.6 billion ape KEMSA madawa ziingie kwa hosi. Kuna shida.
We, mbaya. Tukimalizia, unajua hata tujapiga story yako by the way. Tumesonga, I think.
Unajua cha muhimu ya Ruto must go ndio inafaa kuenea zaidi. Mimi wacha nikwambie, nishinde nisishinde, which naomba Mungu nishinde. Lakini Kasongo akienda home na PM party ikuwe imejaa hivi parliament na county assemblies, it will be the happiest day of my life.
Okay. So for example, mi nasikia, okay, hii agenda ilianzanga way back. Watu wanasema, so Ruto akienda, what next? Watu wamekuwa wakiuliza. So mnataka Ruto aende alafu?
Tuweke Sifuna. Na tukiweka Sifuna tufuate katiba na maisha irudi sawa.
Na maisha irudi sawa.
So if Ruto goes, what next? Sifuna becomes the president of Kenya. We have young people, progressive people in parliament and in county assemblies. We prosecute all corrupt leaders First we prosecute you.
Iko sawa? Top.
When we found you guilty, we hang you.
We hang you.
After you have returned all our money, because you are the reason why Kenyans have suffered for a long time. We have to change the system of this country. We institute meritocracy. Ati you don't have to know anybody for you to get good services in this country. Ati you don't have to be a call away. Ati judge haezi lipwa pesa ndio kesi tupwe nje.
Itupwe nje.
We are changing this country radically. Hiyo Singapore, Sifuna ndo ataleta hiyo Singapore Kenya.
Ataleta Singapore. We. So tumekula, tumeenda around 1 hour and
22 minutes.
si mbaya. Nitawapatia next episode. Tunarudi tena hapa ama?
Lazima turudi.
Lazima tena turudi.
Sitakosa kurudi hapa. We ukisikia unanihitaji, call me. PM party is open for you. Kuja utusaidie hata ku popularize chama yetu. Lakini cha muhimu ni Ruto must go.
Ruto must go.
One time.
One time. Tena unamfanya hivi pale.
Hivi kidole hii it is my signature. Siku hizi hakuna maneno ya unajua manzi Ruto ametubadilishia maisha. Kitambo hata this used to mean nimechill ama peace sign.
Umechili. Siku hizi guy guy.
Sasa huwezi ambia mtu peace. Ni mbaya. Sasa ni hivi tu, ni one time.
Tuta. Aya, before tumalize, unajua Ezra?
Ezra ni nani?
Ezra FBI yule msema nyuma. Sijui kama umeona mahali online kuna magari zimekuwa zikifuatana za tuta.
Ehe.
Na madem fulani hivi wana panda panda juu.
Ehe. Ehe.
Ezra ana support two term. So anajaribu kumobilize hiyo two term through hizo gari zake. Sijui unaweza mwambia aje, najua humjui.
Mimi namwambia tu ajitayarishe kwenda home na huyo Ruto wake. Hizo gari kwanza ujue utabeba Ruto hapo. Hivi Mau Summit Road. Shwi. Kwanza mko mmemaliza hiyo Mau Summit, hatutaki jam ya kupeleka Kasongo nyumbani. Wi, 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 wi.
Surugoi.
Hivyo mpaka Sugoi. Nao mademu wako wakimdansia akiingia hivyo Sugoi because Ruto is going home. Whether he likes it or not.
Na Karen Nyamu na warembo na Ruto.
Ya Karen Nyamu, mimi nikapata na Karen Nyamu leo, asiwa naweza mtemea mate.
What?
How do you just go and talk like that to a young girl? Instead of kumuinspire, aone umefika mahali hata yeye, even with your lack of morals, you are a senator. She can see sometimes even lacking moral space. But wewe uko hapo busy ukimwambia the way she's going there to give sexual favors. Karen Nyamu is such a disappointment, by the way. Wacha hivyo anasema anataka kuwa women rep of Nairobi. Karen Nyamu, Alice Ng'ang'a, Gathoni Wamuchomba. Those are people we are taking into political oblivion.
Asubuhi na mapema.
Yani you will never even be able to address a matanga. Juu watu watakuwa wanakukumbuka wanaanza tu kukushout.
Kushout.
We are going to show women the caliber of women we want in leadership. Juu sahi if mimi ningekuwa hiyo senate, ningekuwa nasumbua speaker, I think hata ni mimi ningesuspendiwa before Karen Nyamu asuspendiwe.
Karen Nyamu.
Juu hatungekaa hiyo senate pamoja.
But do you think like everything that is happening in this country, instead of people blaming the president, they should be blaming the parliament?
Parliament is to blame.
Because I remember watu walikuwa wameshika ma Gen Z. Okay, let me not use Gen Zs peke yake because general ilikuwa watu wote wenye walikuwa combine ma millennials and that age gap. Most of them walikuwa wameshika nini? Walikuwa wameshika parliament, walikuwa wanaifinya hivi because mpaka walikuwa wameanza kusalimiwa. Sijui ukisikia ameenda kwa matanga kuongea ufala anasalimiwa. Mpaka walikuwa wamebana hakuna kuenda church na kuongea kwa mic kama wewe ni politician. Hii ni Gen Z ndio alileta hii shughuli. So I think the late Rao, may he rest in peace. I think vile aliingilia katikati ndo focus ya watu ikatoka parliament. But me, I felt like that was the correct place for people to go. MP wakiungana pamoja wanini wa support agenda fulani, wa Kenya wanawafinya ama wanawasalimia. Because what we are suffering right now lazima ipitie pale. So I don't know why watu waliamua kutoka huko, walikuwa divided. Because hiyo division ndo Ruto anabambika na.
But as Kenyans unajua we are not very woke, especially watu wenye wako maushago, because political Education yenye bado Kenyans tunapenda hiyo drama.
Tuko chini.
Tunatakanga kuja kupewa thao.
Five so.
Tunatakanga 500.
Na towels, na mashuka.
Sasa wewe uko huko ushago unajiambia hii 500 ningekuwa nimelima the whole day ndio nipate. Sasa nimekuja tu nimepewa tu hiyo 500.
Umepata.
Ai, naunga na nini?
Na unga. Na sukari.
Nachangamka. Rao by the way alidestabilize. Rao kama angeshikana na Ruto, Ruto angekuwa president leo. Angekuwa alienda, no, haya. Tuesday tungemwendea State House wallahi. Na leo Rao angekuwa president. Aki tena angekuwa president leo.
President.
For sure, na ni sisi tungemwapisha hivi.
Hivyo.
Wacha ile ya Miguna. Angeapishwa na maGen Z hapo kwa barabara, but focus bado ni hiyo parliament.
No, parliament.
Ndio maana tunataka mayouth waingie hiyo pa.
Parliament.
Ndio hata God forbid Kasongo afikirie kurudi. Asubuhi na mapema hivi the next day we have moved an impeachment motion. He's impeached.
Is impeached.
As PM party our target is 150 MPs. Tukuwa na 150 MPs, tuko a simple majority.
150.
Ni as many as those of your say aye. Kasongo ameenda home hivyo.
Ongelesha watu wako tukimaliza, cause mi niko na watu wa state, niko na ushago, niko na wa Nairobi, like niko na kila mtu. Talk to them.
Guys, I hope mko kadi first of all. Juu hatuwezi kuwa watu tunapiga kelele na tuko kadi. Number 2, please ningependa msome constitution. Mujue the roles of your leaders. Mujue the role of the president, the MP, the MCA, senator, women rep, governor. Ujue nani anakuanga na pesa na nani hakuangi na pesa. Senator hawezi kujengea barabara, senator hawezi kupea kazi. The other thing is, tusiwahi sahau wale macomrades walikufa kwa street. They were fighting for this country, for our economic liberation. Let us not allow their blood to go to waste. Rex, Eric, David, Julia, Bridget, Kennedy, Beasley, wasikuwe walikufa bure. Ikuwe they actually died for something. PM Party is open for every single young aspirant, every single young person who is interested in politics. Life is political. Everything. Same after simepanda, you will understand that life is political. Come and join us. Let us work together to be the change we need. Mabadiliko ni sasa. Our party offices are at Riara Gardens, Lavington. Karibu. Mekaribishwa. There is space for each and every one of us. We can actually really work together to make things work. But lastly, ningependa kuambia Ruto must go. Whatever price we have to pay for Ruto to go home, let us be willing to pay that price, because it is our generational mission kukomboa hii nchi and to bring the fourth liberation home, which is economic renaissance. Karibuni, and thank you so much for having me. I can't wait to be back here.
Anarudi, msijali.
One time.
Anarudi. And it was amazing hosting Sophie. Atakuja tena.
Sure.
My name is Kates. See you in the next episode. Ngoja kwanza usimalize. By the way, do you know this is episode 6? Huko unajua hii ilikuwa episode yako. Nilikuwa nimeweka special.
Sikukuwa najua. Wow, that's nice.
Yeah.
Nimeenjoy sana. Thank you.
Kata hiyo kitu different.